Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mkusanyiko huu unaonyesha ni jinsi gani mnavyofuatilia kwa karibu masuala ya kiusalama, lakini pia jinsi mlivyo karibu na taifa lenu na jinsi mnavyotaka taifa hili liendelee kuwa katika mazingira yaliyo salama. Nimezipitia programs ambazo zitawashirikisha baadhi ya mababa askofu na mitume kwa nafasi zao, nini ambacho watakizungumzia, lakini pamoja na mambo mengine, malengo yao yote ni kuonyesha jinsi ambavyo wanaweza wakaichambua mifumo ya kiusalama na mapendekezo ya nini kifanyike, jinsi ya kushughulika na masuala ya kihalifu. Lipo agizo la serikali pamoja na mambo mengine juu ya kusalimisha silaha. Nimeiona mipango yenu, na sisi jeshi la polisi kupitia sheria mbalimbali ambazo ni za udhibiti wa silaha na risasi. Ipo sheria ya mwaka 2015 chini ya kifungu cha 64 inatoa mamlaka ya mamlaka husika kutangaza msamaha wa kuhakikisha kuwa mtu yoyote anayesalimisha silaha haramu kwa hiari yake na kwa kuzingatia masharti yaliyo kwenye sheria hiyo, basi mtu huyo hawezi kuchukuliwa hatua zozote za kisheria. Sisi wote tunafahamu madhara ya silaha haramu. Sisi sote tunafahamu madhara ambayo yanaweza yakatupata kama silaha zitaingia mikononi mwa watu ambao sio wema. Kwa hiyo kazi ya serikali pamoja na mambo mengine ya kuzuia vitendo vya kihalifu ni pamoja na kuwataka wale wanaomiliki silaha isivyo halali, ambayo kinyume cha halali ni haramu, kuzisalimisha. Na bahati nzuri, tarehe za msamaha za usalimishaji zimekwisha tolewa. Kwa mujibu wa tangazo lile, mwisho wa msamaha ule ni tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, na watu wako huru kusalimisha silaha hizo kwenye ofisi mbalimbali za serikali, zikiwepo serikali za mitaa au za vijiji, lakini vituo vya polisi, kwenye ofisi za watendaji wa kata, lakini pia unaweza ukazisalimisha katika eneo ambalo unafikiri kwamba silaha hii itakuwa imesalimishwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawaamini sana viongozi wa dini na lina imani kubwa na taasisi za kidini. Jeshi la Polisi linatambua nguvu za kidini, imani za kiroho ambazo wananchi wengi wanazo kwa viongozi wao wa dini. Kwa hiyo sisi tunachukulia viongozi wa dini na taasisi za kidini kama taasisi za kijeshi ambazo zinaweza zikasaidia kufanya mabadiliko makubwa kwa wanajamii na zaidi wale wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu. Mara kadhaa viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi wamekuwa wakiwachukulia nyie kama askari walio mstari wa mbele katika mapambano ya fikra za kihalifu, lakini pia kama watu ambao kwa kupitia mahubiri yenu tunaona kwamba mmekuwa mkizifanya zile doria za kiroho. Tunawapongeza sana kwa kazi hiyo. Pamoja.
Na michango kadhaa ambayo imekuwa ikifanywa na kamati mbalimbali za kidini ikiwemo kamati ya maridhiano ya kitaifa ambayo inaongozwa na Daktari Sheikh Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi na viongozi wenzake. Sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tuko tayari kushirikiana na ninyi, tuko tayari kushirikishwa kwa jambo lolote, tuko tayari kupokea ushauri, na kupitia risala yenu tunakubali na kuamini kwamba mtutu wa bunduki sio suluhisho la aina ya uhalifu ambao tunapambana nao. Pamoja na mambo mengine katika suluhisho kwenye risala yenu mmesema ni swala la malezi, masuala ya imani, watu kumrejea Mungu, Mwenyezi Mungu kupitia imani tofauti tofauti, masuala ya maadili kufundishwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za kidini kwenye madhehebu mbalimbali, ufuatiliaji wa karibu wa kazi mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu na watu wazima kama sehemu ya nguvu ya kisheria kupitia taasisi za kidini katika kurekebisha masuala ya uhalifu.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.